Leo kichachamaa kutushitakia matendo yetu. Ni swali kwako kwangu pia, tutasemaje siku hiyo? Hebu leo na tuombe msamaha, Yesu atusaidie.
Siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Wangapi walishawahi kusikia habari ya siku ya Bwana? Nyosha mkono. Hawajawahi kusikia. Ila wangapi wamewahi kusikia siku ya mwisho? Aha, unajua nimesema siku ya Bwana ukajua huyu anaongelea Sabato. Hamna. Kuna siku ya Bwana hizi mbili ndani ya maandiko matakatifu. Mimi ninayoizungumzia ni siku ya ujio wa Yesu mara ya pili. Msomaji, naomba twende kitabu cha Isaya 24 sura yake ya 24 aya yake ya 3. Siku ya Bwana inakuja.
Sahi.
Na watu wameweka mambo mbalimbali ya kuweza kuelezea ujio wa Yesu mara ya pili. Kuna watu ambao wamesema Yesu hatakuja na mwisho wa dunia haupo, kwa hiyo ukifa ndio mwisho wako wa dunia, na kama ikatokea mtu anapokufa basi ndio mwisho wa dunia umeishia hapo. Sikiliza, hizo ni akili za watu, weka pembeni. Mungu anasema nitakuja. 24 aya 3, twende hapo.
Inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na
Ehe. Dunia hii itafanywa tupu kabisa. Mtu anapokufa dunia inafanywa tupu?
Hapana.
Hizo ni nadharia za uongo na ni za wasomi. Dunia hii itafanywa tupu kabisa. Ehe.
Na kuharibiwa kabisa.
Tena dunia hii itaharibiwa kabisa. Ehe.
Maana Bwana amenena neno hili.
Maana Paulo amesema neno hili.
Mstari wa 4.
Ngoja kidogo. Paulo amesema neno hili.
Ni Bwana.
Ni Paulo eh?
Ni Bwana.
Maana Bwana amenena neno hili ya kwamba kuna kipindi dunia itafika mwisho, tena itafanywa tupu kabisa. Kwa nini? Twende hapo 24.
Mstari wa 4 inasema dunia inaomboleza.
Ehe. Kwanza dunia ya leo inaomboleza. Ehe.
Inazimia.
Tena dunia ya leo inazimia.
Ulimwengu unadhoofika.
Ulimwengu wenyewe umedhoofika.
Unazimia.
Unazimia.
Watu wakuu wa dunia.
Watu wakuu wa dunia. Hivi wakuu wa dunia dada ni watu gani? Sema haraka haraka. Maraisi, si ndio? Maana kila nchi ina mkuu wake. Wakuu wa dunia nao wanadhoofika. Ehe.
Mstari wa 5.
Twende.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Sikiliza vizuri. Dunia imetiwa unajisi. Dunia leo imetiwa unajisi. Na tukimuuliza Mungu atuambie ni nini ambacho kimetia unajisi dunia? Tunaweza tukajibu nini sasa? Nini kimetia unajisi dunia? Nini?
Kwa watu wanaoikaa.
Kumbe imetiwa unajisi na nini? Sio ng'ombe, sio bata, sio kuku. Waliotia unajisi dunia ni nini?
Ni watu.
Watu. Na Mungu anaposema nitaiharibu dunia, anamaanisha nitafutilia mbali wanadamu, kwa sababu wametia unajisi dunia hii, watu wa leo. Kwa nini? Twende.
Kwa maana wameziasi sheria.
Sababu ya kwanza ya watu kutia unajisi, wameasi nini?
Sheria.
Mbili.
Wamebadili amri.
Wamebadili nini?
Amri.
Tatu.
Wamelivunja agano la milele.
Wanadamu wamevunja maagano yao na Mungu. Ndio maana inasema nitafuta wanadamu, nitaharibu dunia. Kwa sababu watu leo wameharibu, wamekataa kuenenda sawasawa na maagizo ya Mungu, wamekataa kufuata amri za Mungu. Mungu anasema nitafutilia mbali wanadamu. Watu ambao hawataki kusikiliza neno la Mungu, watu ambao unajua dunia ya leo imejaa dhambi za kutosha. Hivi mnaelewa?
Ndiyo.
Ukienda hata ukafuatilia taarifa ya habari, 80% ya taarifa hizo ni mauaji. Utasikia ajali barabarani, utasikia mtu amechinja baba yake, utasikia mama ameua mwanaye, mama ameua mume wake. Yaani ni uuaji, dhambi ya kuasi, dhambi ya kuua. Dunia imejaa umwagaji wa damu, dunia hii imejaa uoneaji, dunia hii imejaa laana, maana kila mtu ana kusudi analoliwaza moyoni mwake na ni baya. Ni kama kipindi cha gharika. Ukisoma Mwanzo 6, kipindi cha gharika, Mungu, hebu nisomee 6:2 Mwanzo uone. Mungu aliona kila wazo analowaza mtu ni baya, yaani hata akikaa chumbani kwake, yuko chumbani, wazo analofikiria ni baya, wazo analowaza ni baya, kila kusudi linalokuja mtu ni baya. Zambi, zambi, zambi zimeila ulimwengu, zambi imetesa watu. Ndiyo maana Mungu anasema nitaiangamiza dunia. Mwanzo 6:2.
Inasema Mwanzo 6:2 inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa wazuri,
Ehe. Ehe. Wakajitwalia wake.
wakajitwalia wake.
Yaani wana wa Mungu, watu wa Mungu walianza kuoa watu wa mataifa, wakaoana nao, wakaanza kuoana nao, waliwaona ni wazuri watu wa Mungu. Na mtu wa Mungu naruhusiwa kuoana na mpagani eh?
Hapana.
Wao sasa wakaoana nao, maana waliwaona ni wazuri na mapagani mazuri. Soma.
Wowote waliochagua.
Ndio.
Mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu
Ehe. Haitashindana.
haitashindana na wanadamu milele.
Subiri, sikiliza. Mungu alipoona zile dhambi, Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Nisikilize, kwa nini nazungumzia hii sentensi kwanza. Kabla hujatenda dhambi, Roho wa Mungu anakwambia usitende. Mwanadamu naye anasema wacha nitende, maana ni mara moja tu. Mungu anamwambia kupitia Roho wa Mungu usitende. Yeye anasema acha nitende mara moja. Kwa hiyo wanabaki kushindana, fanya nisifanye, fanya usifanye nafanya, usifanye nafanya. Roho ya Mungu inashindana na mwanadamu. Mungu anasema hapana, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Badala yake nitafanya nini? Nitamfutilia mbali, nimuue, nimuondoe. Na ndiyo maana akaleta gharika. Na leo hii ni hivyo hivyo, nakwambia siku ya Mungu inakuja. Ukimwambia mtu Yesu anakuja, anakwambia hakuna, acha hizo habari, huo ni uongo. Hebu rudi Isaya 13:6. Nisikie. Rudi Isaya 13:6. Isaya 13:6.
Isaya 13:6 inasema, pigeni kelele za hofu na pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi.
Nikuonyeshe. Ehe. Za hofu. Ehe. Itakuja. Ehe. Ndiyo.
Nasema yatokanayo na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Mstari wa 7. Kwa maana hiyo mikono yote italegea na moyo ya kila mtu itayeyuka.
Moyo wa kila mtu utayeyuka, kila mikono italegea. Ngoja, si unajifanya kuna watu wanajifanya wana mabavu. Mimi nina nguvu. Ngoja hapo nitakuonyesha mpaka shujaa mwenyewe analia yani mwanaume analia kama na utungu wa kuzaa. Siku hiyo inakuja, siku ya Mungu. Dhambi, mimi sikukata, tenda dhambi unavyojua wewe, chagua unavyojua, lakini ujue siku ya Mungu hii ipo tena inakuja.
I karibu
Shujaa, mikono italegea. Najua wengine wanakula push up, mabounce. Mikono itafanya nini?
italegea.
Italegea. Soma.
Inasema nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa.
Unaona?
Wataondoleana macho nyuso,
Sio wataondolea, watakodoleana macho.
watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto.
Yaani wakitazamana hivi, yaani eti kama sio mwanamke sio mwanaume, watakuwa na utungu kama mwanamke anaenda kuzaa. Sio mtoto, sio binti, sio mama. Watakodoleana macho. Aisee, tunaenda wapi? Macho kodo na dhambi ulitenda. Watakodoleana, tunafanyeje hapa? Na kutachemka. Hebu soma aya 11.
Mstari wa 11 inasema nami
Nami
nitaazibu ulimwengu kwa sababu
nitaazibu ulimwengu kwa sababu
ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao.
nitaazibu ulimwengu, Mungu amesema, sio mimi, na nitaazibu wenye dhambi kwa sababu ya hatia zao.
Nami nitakomesha fahari yao wenye kiburi.
Wenye kiburi. Hebu sikiliza. Unajua leo hii ninayozungumza hii, wanadamu wanatafuta vitu mbalimbali. Wanadamu wanatafuta pesa tena kila kukicha, na wale ambao hata hawana pesa ni kama tu vitakataka fulani hivi, yani vinaonekana vimtu tu ambavyo hata faida havina duniani. Wanatafuta pesa, watu wanatafuta anasa za dunia hii, watu wanatafuta kila vitu, mavazi, ufahari, umaridadi, kujipamba. Wadada, hamjambo?
Hatujambo.
Unakuta mtu amejichora, sijui, wacha nisiseme haya. Nisemete.
Sema
Yaani unakuta mtu amejichora uwanja.
kaka nyuma.
Hebu nisomee Yeremia 4:30. Unakuta mtu anajichora uwanja anaweka mpaka na kuna visifuri tatu kwenye vidoti vitatu kwenye nani. Ukimtazama kama kamdoli, anapaka uwanja kwenye mdomo.
Ni nani?
Wanatafuta mapambo, wanatafuta kupendeza, wamesuka nywele. Wamesuka. Soma Yeremia 4:30.
30 nasema na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ujapo
Ujapojivika mavazi mekundu.
Sikiliza, subiri kidogo, subiri kidogo. Ujapojivika mavazi ya rangi gani?
Nyekundu.
Kuna sikukuu gani mnasherehekea mnavaa nguo nyekundu? Nani amesema? Sikukuu ya wapendanao. Mna promote uzinzi. Promotion za uzinzi ili watu waendelee kuzini. Eti sikukuu ya wapendanao. Acha uzinzi, acha uasherati. Ujapojivika mavazi mekundu kuanzia kiatu, suruali mpaka na kitambaa, chonde chonde, uzinzi ni nini? Wachana nao. Soma hapo.
Inasema ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni.
Wapi? Kumbe Mungu anajua. Mungu anajua. Mapambo ya dhahabu, cheni kubwa inaning'inia shingoni, saa kubwa, alafu unakuta amevaa kama pambo, sio ili angalie muda. Ehe, kama pambo. Sio wewe dada, usiogope. Haleluya.
Amina.
Wewe unaangalia saa hapo ili ujue saa hii saa ngapi. Mnanielewa vizuri? Ujapojitia uwanja, Mungu anajua.
Uwanja.
Hebu nisomee Petro wa kwanza 3:3, waraka wa kwanza wa Petro 3:3. Wenye kusuka nywele. Na nisikilize vizuri, kwa mujibu wa Biblia, saluni zote za kusuka nywele ni za shetani, sio za Mungu. Hivi nimesemaje?
Saluni zote.
Saluni zote ni za nani? Za shetani. Soma.
Petro wa kwanza 3:3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Unachora ways kwenye unazungusha kichwa au unapamba hivi au unanyoa tena.
Sema tusome.
Unajua kuna watu wana matatizo leo. Narudia, kuna watu wana matatizo. Wananyoa denge humu, alafu wanaita denge la kisabato. Acha upumbavu. Wasabato wananga denge za namna hiyo. Acha ujinga kabisa. Anapiga palo mwisho zinaisha. Hizo ni za wasabato bandia na za wapagani. Piga denge la kutosha huko, alafu anaacha hapa. Mimi nakushauri nenda kaache hapa, au kanyoe hapa ubakize huko. Tuone kama we ni mjanja wa mitindo. Nyoa hapa juu uache huko. Kujipamba kwenu sio kujipamba kwa nje.
Yaani kusuka nywele.
Ati?
Yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu.
Mungu anajua. Anakataza kusuka nywele na kujitia nini?
Dhahabu.
Wangapi wanapenda kusuka nywele?
Si mnyoshe.
Ni vizuri, lakini unapendeza kwenda kupotea. Sawa eh?
Amen.
Iko hivyo. Kuvalia vimavazi futi moja kutoka cha hapa kinaishia hapa. Enda Timotheo wa kwanza 2:9. Hivi vitu siku saizi utaonekana unapendeza. Wacha Yesu aje. Utapigwa hujawahi kusikia. Soma.
Onekana mshamba.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
ya si pamoja na nini?
Pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala
nzuri, si si wajipambe.
kwa za dhahabu.
Safi sana. Wajipambe kwa mavazi ya kufanya nini? Ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri. Yaani mavazi ya kujistiri, sio mini skirt.
Inaishia hapa. Unamwonyesha nani? Unauza nini? Unajua biashara inakuwaga ni matangazo.
Mandazi.
Hatununui hiyo biashara, kwa taarifa yako, hatununui.
Wapo wanaonunua.
Ndio,
Wale Wakristo hatununui.
Wapo sawa.
hatununui.
Mwende huko kwa wapagani huko wananunua. Ila sisi Wakristo hatufanyi nini?
Hatununui.
Hatununui.
Hatununui. Weka kando kabisa.
Hatununui. Hatununui.
Na wale wanaume mnaotembea kifua wazi, hatununui.
Hatununui.
Haleluya.
Amina.
Hatununui.
Hatununui.
Wewe fanya hivyo leo, ila ujue Yesu akija kuna nyundo na utapigwa. Hebu nisomee Ezekieli 7:5. Ezekieli 7:5. Yaani anasema ipo siku utajua kwamba mimi Mungu ninapiga.
Ezekieli
Umeshawahi kusikia hilo andiko? Si unajua sasa hizi Mungu anatupenda. Mungu ni rafiki yetu. Ngoja. Anapenda wale wasiotenda dhambi tu. Sasa kama anakupenda kwa nini akuchome? Kwa nini achome moto? Anapenda wale ambao anawachukua anapeleka wapi? Mbinguni.
mbinguni
Usijitie. Hebu soma hiyo 7:5 Ezekieli.
inasema, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya na namna ya peke yake.
Mungu anasema ni jambo baya. Tena ni jambo baya na lina namna ya peke yake.
Angalia, linakuja.
Angalia. Tena linakuja.
Mstari wa 6. Mwisho umekuja, mwisho huu umekuja.
Mwisho. Mwisho unakuja. Mwisho wa kila dhambi, mwisho wa kila mtenda dhambi, mwisho wa dunia hii unakuja.
Unaamka
Tena unaamka.
unamkamata ukumpate.
Hebu basi tuseme, hebu soma aya ya 9. Soma aya ya 9 tu. Mwisho unakuja. Dhambi inayotendwa, hata unajua wazinzi wanatenda dhambi usiku wakijua hawaonekani. Dhambi hiyo inayofanywa usiku, hiyo inafanywa mchana, Mungu anaona.
Amina.
Wengine wameenda wamejificha sehemu fulani. Wote nitawaelezea. Unajua dunia hii imejaa vitu vya ajabu hii. Wazungu wanajua, wananisikiliza. Wazungu wamebuni mavumbuzi mengi. Maliza kwanza hiyo haya, ila ninajua mwisho ukija Mungu atapiga. Soma.
Mstari wa 9 inasema, jina langu halitaachilia,
Jina langu halitaachilia.
wala sitaona huruma.
Mungu anasema sitaona nini?
Huruma.
Lakini unasikia Baba Mungu wewe ni wa huruma. Anasema sitaona huruma. Sitaonea huruma mtu. Twende.
Inasema nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako.
Twende.
Nanyi mtajua ya kuwa
Mimi Bwana napiga. Mimi Bwana napiga.
Mtajua ya kuwa mimi Bwana ninafanya nini?
Napinga.
Ninapiga. Sio ninapiga. Yaani utajua siku hiyo Mungu anafanya nini? Anapiga.
Anapiga.
Mtajua. Wewe fanya tu. Uovu fanya. Ila kuna siku inakuja Mungu asema sitaona huruma, na utajua hiyo siku kwamba mimi huwa ninapiga. Huko naimba Mungu ni pendo, apenda watu, sawa. Lakini ujue iko siku utajua Mungu anafanya nini?
Anapiga.
Anapiga. Sefania 1:14. Twende hapo. Sefania 1:14. Sefania 1:14. Dada haiko yuko.
Sefania huku mwisho.
Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia.
Hapo baada ya Obadia
Si hapa Sefania.
Unaenda hapo mbele kidogo utakutana na Sefania. Sefania 1:14, twende mpaka 18.
Hiyo siku ya Bwana
Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu,
iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana,
tena inafanya namna gani?
Haraka sana,
Haraka sana inakuja.
Naam, sauti ya siku ya Bwana shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko
Naam. Shujaa Shujaa wa vita analia kwa uchungu mwingi huko katika siku ya Bwana.
huko
Yaani shujaa, wale wababe. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Wababe wanalia kwa uchungu mwingi siku hiyo. Sembuse wewe na mimi, mwili wenyewe wa namna hii. Mungu wangu, tuokoe kwa jina la Yesu. Soma.
Inasema mstari wa 15, siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku hiyo ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa
siku ya fadhaa, siku ya dhiki,
na dhiki, siku ya uharibifu
siku ya uharibifu na ukiwa,
na ukiwa, siku ya giza na
utusitusi, siku ya giza na utusitusi,
utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu.
Asante sana. Siku hiyo ni siku ya giza utusitusi, yani ya kuchanganyikiwa.
Na utusi utusi.
Shujaa analia kwa uchungu, mwanaume wa shoka. Maana hiyo siku ndiyo utajua kwamba Mungu huwa anapiga.
Amina sana.
Nisomee.
Mstari wa 16 inasema, siku ya tarumbeta na ya kamsa
Siku ya tarumbeta na ya hamsa. Nini?
Kamsa juu ya mji yenye maboma, juu ya buruji
Kamsa. Miji yote ambayo saa hizi imejaa udhalimu mijini, dhambi zinafanyika, mtu anapigwa mimba, anaua mtoto, anazaa, ananyonga shingo mtoto, anatupa chooni. Uovu uliojaa katika majiji makubwa, wizi, ukabaji, ujambazi, huko wamejaa watu wanajiita wakubwa, yani wakubwa wa mtaa, yani hakuna mkabaji mkubwa katika mtaa huu isipokuwa mimi. Sehemu ambapo uovu umejaa miji, sehemu ambapo najua leo kuna wanajeshi kila siku wanajifunza ngumi na hawajuaji hata wanaenda kugombana na nani. Wapo wanaume wa shoka, lakini Biblia inasema siku hiyo shujaa atalia kwa uchungu na watajua ya kuwa mimi Mungu ninapiga.
Amina sana.
Siku inakuja na watenda dhambi. Hebu nisomee Mhubiri 7:29. Rudi Mhubiri 7:29. Mungu amemuumba mwanadamu mzuri tu, safi, ni wa kupendeza. Lakini mwanadamu akaanza kubuni mavumbuzi mengi. Kwa hiyo anaanza kujipamba, anajiremba, anapaka ina rangi kucha. Sisi kule kwetu nilikuwa najua tu kwamba hizi kucha rangi tunapaka kwenye nyumba, lakini leo naona nyumba watu zinapakwa rangi. Au huku nyie mnapakaga wapi rangi? Mtu anatoboa hadi sikio, nini, anatoboa pua, anaweka hereni. Jamani, kule kwetu sisi tulikuwa wafugaji zamani, dada. Tunawachukua kamba tunafungia ng'ombe. Leo watu kamba inafungiwa kichwa, unakuta kichwa kimefungwa kamba, kimezungushwa, yani mpaka akili imechanganyikiwa, anatembea anapiga piga tu kichwa kinawasha.
Inasikitisha.
Wacha hizo habari bwana. Nikwambia unachukulia, kuna siku utajua Mungu anapiga. Ipo siku inakuja. Siku ya Bwana. Siku inakuja. Soma 7:29 Mhubiri.
29 inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi
Ndiyo. Mavumbuzi. Unaona, mwanadamu amefanywa mnyofu tu, ila akaanza kubuni mavumbuzi mengi. Ngoja nikuonyeshe sasa.
mengi sana.
Mwanadamu alipoambiwa na Mungu kwamba kuna siku nitaiangamiza dunia,
Ndiyo.
Mwanadamu leo alipoambiwa dunia hii itafanywa ukiwa, itaangamizwa, wanadamu wakaanza kubuni, jamani, twende wapi? Tugundue sayari nyingine, twende tukakae huko. Simesikia kuna sayari zinagunduliwa, wanataka wakaishi huko. Tufanye nini nyingine? Tufanye namna hii, tuchimbe mahandaki, tukae chini ya milima. Mvumbuzi haya. Tufanye nini nyingine? Twende chini kabisa baharini tukaishi huko. Mavumbuzi yakaanza. Lengo hii ni kutaka kukimbia adhabu ya Mungu inayokuja. Lakini Mungu amesemaje? Nitawashusha huko wote, nitapiga. Hebu soma Amosi 9:2. Anasema yani hata kama uende sayari ya Jupiter, nitakuchomoa huko. Yaani utajua Mungu anapiga. Wewe ujifiche chini ya mlima, nitaung'oa mlima ulipo. Soma 9:2 Amosi.
Amosi 9:2 nasema, wajapochimba waingie katika kuzimu,
Watakapochimba wazame chini,
mkono wangu utawatoa huko,
nitachukua niwanyafue kutoka huko ili niwapige.
nao wajapopanda hata mbinguni,
Wakienda sayari za juu,
nitawateremsha toka huko.
nitawateremsha toka huko.
Mstari wa 3, nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli,
Milima. Yaani watakapochimba mandaki chini ya ardhi au juu ya milima, nitafanya nini?
nitawatafuta na kuwatoa toka huko.
Nitawatoa huko.
Na wajapojistirika katika vilindi vya bahari,
Wakijificha kwenye bahari huko chini, ili nisiwaone,
nisiwaone, nitawamwagiza
nitaagiza joka.
joka huko, naye atawauma.
Ikikung'ata unaelea juu, si utakufa?
Na mstari wa 4, nao wajapokwenda hali ya kufungwa mbele za adui zao,
Hata ukiishia hapo, mnaona hiyo? Hakimbiwi. Yaani Mungu afanye nini?
hakimbiwi.
Hakimbiwi. Ili umkimbie Mungu adhabu yake isikupate, acha dhambi, mwisho wa kunukuu. Lakini utende dhambi zake, nitaenda Jupiter, ataadhibu dunia, akimaliza nakuja. Utashushwa huko na roketi zako. Nitajificha mlimani. Ngoja nikuonyeshe, hebu nisomee 6:14 Ufunuo. Asema milima yenyewe nitaihamisha. Tena wataanza kuikimbiza, wanasema hey, milima niangukieni nife. Simewahi kuwasikia watu wanasema tuangukie milima, wataiambia tuangukie. Milima itawaangukia eh? Inafanyaje? Hiyo mbio. Kaa hapo, si ulitenda wewe dhambi? Haituhusu sisi. Soma hiyo.
Mstari wa 14 nasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa
Kama yaani mbingu yenyewe itakunjwa tu kama unajua unavyokunja kakurasa kama haka. Siku ya Bwana mbingu itakunjwa kama kurasa.
uliokunjwa na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Ngoja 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 nitoe mfano. Ngoja nitoe mfano. Huu ni mlima mkubwa.
Everest, Kilimanjaro, Drakensberg, Atlas wamejificha huku chini, huku wameweka mahandaki huku chini. Biblia inasema milima ninaihamisha ili nikupige buti.
Amina sana.
Hakuna kujificha. Mungu hakimbiwi, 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 hakimbiwi. Mungu hakimbiwi.
Nasema kutoka mahali pake.
Twende. Milima itaondolewa kutoka mahali pake.
Mstari wa 15, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya mlima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 16, wakiambia milima.
Ndiyo. Hebu subiri, subiri. Eti wamejificha kwenye pango na chini ya milima, halafu wanaiambia milima, jamani, tuangukieni. Sasa hizi ukienda ukajificha kwenye pango, upepo unaweza ukaja likasukuma likakusaga kweli. Saa hii siku watu wanadondokewa na nyumba. Siku hiyo nyumba hazidondoki.
Ndio.
Hivi mnanielewa?
Amina.
Hazidondoki. Mapango ya milima hayakuanguki. Majabali makubwa, mawe ya makubwa kama ya Kamanga pale Mwanza, ukienda hapo hayadondoki. Na unayambia sasa, si udondoke bwana, unidondokee mimi nife. Lakini sasa Biblia inasemaje?
Inasema na miamba tuangukieni,
Tuangukieni.
tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Mstari wa 17, kwa maana siku iliyo kuu
Ndiyo. Ya kuogopa
ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
ya Bwana. Ndiyo. Milima itawakimbia. Bwana tuangukieni. Unaona huyo wewe hangaika na shughuli zao, milima hiyo. Na kuna wengine wataiambia bahari tuzamisheni, lakini yenyewe itafanya nini? Itawakimbia. Siku ya Bwana. Wengine wanasema Bwana, mimi nina pesa, nikupe pesa utanisaidia, nikupe pesa utaniokoa. Hebu soma Ezekieli 7:19. Wacha nikupe pesa, nina pesa nyingi nimezificha, nimetafuta pesa nyingi za kutosha, nimezificha sehemu fulani. Ezekieli 7:19. Nina pesa nyingi nimezificha sehemu fulani.
Inasema Ezekieli 7:19 inasema watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Cha najisi.
Fedha yao na dhahabu yao
Haita
haitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
subiri. Fedha, Biblia inasema watazitupa kwenye barabara. Si unazitafuta leo? Watazitupa kwenye barabara. Dhahabu leo wanachimba, machimbo ya dhahabu ni marefu kwenda chini, lakini dhahabu itafanya nini? Wataitupa. Fedha haitaweza kumuokoa mtu. Siku ya Bwana inakuja. Ninaomba nisome andiko hili nikupendekezee leo. Kama hauko kwa Yesu umepotea. Mtafute Yesu maadamu anapatikana leo. Isaya 55 aya ya 5 na ya 6. Isaya 55 aya ya 5 na ya 6. Shika amri za Mungu. Shika maagizo ya Mungu.
Isaya 55.
Aya ya 5. Shika amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Shika maagizo ya nani? Ya Mungu. Shika sheria ya nani? Ya Mungu.
Amen.